Naam, mtazamaji wa Manara TV, niko hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege Airport E Terminal 3, na hapa tumekuja kwa jambo muhimu tu, kuja kuipokea timu yetu ya Tanzania Taifa Stars. Kumbuka imefuzu michuano ya AFCON 2024 nchini Ivory Coast mwakani, na kumbuka imetoka sare dhidi ya Algeria, na hii imekuwa faida kwetu, basi tumefanikiwa kusonga mbele na kufika katika fainali hizo ambazo tutashiriki nchini Ivory Coast. Kama ambavyo nimekwambia, mbele yako ni naye shabiki mkubwa kabisa, mwanachama wa Simba Sports Club, lakini pia ni shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania Pasi Milioni. Umeona jezi yake na akisi hali ya mambo, lakini pia mzee wa kofia achage kofia. Kwa upande wa Simba ana kofia yake nyekundu ambayo ina michirizi meupe na mekundu, lakini kwa timu ya taifa kama unavyoona kofia yake ni bendera ya Tanzania. Pasi, ubunifu huo kwanza niambie, unatokana na nini? Mapenzi gani kiasi gani ulionayo mpaka unafikiria vitu kama hivi?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha ndugu yangu, tumekutana Terminal 3 uwanja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nikiwa kama mzee wa mipasi milioni, shabiki wa Tanzania. Kwa leo hapa niko shabiki wa Tanzania. Target yetu ni kuja kuisupport timu yetu kwa ajili ya kuipokea kwa kile walichotufanyia. Kwa kweli tangu tumepata uhuru hii ni mara ya tatu, na mimi kama shabiki wa michezo ndo huwa na plani mavazi ya kuelekea kwenye kila staili na staili yake. Kwa mfano kama hapa tuko kwenye timu ya taifa, timu ya taifa ndo kama unavyoona sasa hivi tunaongozwa na mama yetu, ndio maana kama unavyoona hata kofia yangu ina logo ya mama yetu Samia Hassan Suluhu na kofia bendera ya timu ya taifa, na hapa nimevaa jezi ya taifa Kitanzania. Kwanza ubunifu ni nafikiri Mwenyezi Mungu mwenyewe tu amenipa tu uweledi fulani wa kuelewa jambo hili natakiwa ukiwa hivi ufanye hivi ufanye hivi. Unajua ukimjua sana Mungu anakuonyesha mambo mengi makubwa ambayo yanaleta furaha kwa watu, sio kalaa kwa watu kakaangu.
Na hapo pia umemgusia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa ni mpenda michezo kwelikweli na amesupport sana michezo kwa vilabu, lakini pia timu yetu ya Tanzania. Unamwambia nini Mheshimiwa Rais kwa ujumla?
Kwanza naendelea tena kumshukuru Mungu. Mama kama mama ameingia kwenye awamu hii, nafikiri umeona ya sita. Kazi anayofanya nafikiri kila mtu anaiona, hutakiwi kuuliza uliza maswali, unaona kazi yake inavutia. Na kwenye michezo, unajua kwenye mpira tuko wadau wengi kwenye soka letu, na unaona kabisa yeye mama kama mama amepata kismati katika hii miaka mitatu, katika trip tatu tulizoingia AFCON, na yeye ameingia kwenye rekodi akiwa rais mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo ameingia kwenye rekodi, na yote vitu kama hivi havijagi ovyo ovyo, vinakuja kwenye, inategemea umeandaa vipi timu yako na TFF kwa ujumla. Maanake mpira wetu uko na TFF. Nafikiri TFF kwa kupitia Wallace Karia na haya tunaona yanayofanyika na ligi yetu ubora wake, nafikiri mwenyewe unaiona jinsi ilivyo. Kwa kweli namwambia mama, haya anayoyafanya tunayaona, tunayapenda sana sana sana, anajali. Hata watani wakati wanaenda Algeria alitoa ndege kwa ajili ya mashabiki, nafikiri tuliona. Kwa hiyo timu yetu ya taifa amewekeza mzigo mkubwa, nafikiri kwenye milioni kama 500 ataambulia. Kwa hiyo anatia morali, na asababisha hata sisi wengine unaona kama hivi tupo hapa tangu saa 8:30 kwa ajili ya kuisubiri timu yetu. Yani morali tunauona, ingekuwa tofauti tofauti ule mpira ueleweke au yeye huwezi kuja, lakini namwambia aendelee, juhudi zake tunaziona, sio na wasiwasi, tuko nyuma yake, tuko nyuma yake.
Umekuwa muumini sana wa pasi. Unafikiri Tanzania kule nchini Algeria tulifanikiwa kupiga pasi kama ngapi?
Kwa pasi alikule tulichemka kwa swala la pasi, isipokuwa kule si target yetu mno tuingie AFCON, tunaingia kwa staili gani? Kwa hiyo tulikwenda kule Goma la Vivu kucheza kwa Vivu. Kwa hiyo akili yetu yote tuliwekeza tunaingia ingia vipi? Tunaingia ingia vipi? Kwa hiyo hatukutaka kupiga mipasi mingi kivile. Sisi target yetu at least tuione AFCON, na kweli AFCON tumeiona. Waganda wenzetu wamepiga pasi nyingi, Naija pasi nyingi, hawajaiona AFCON. Kwa hiyo sisi tulikwenda Goma la Vivu kucheza kwa Vivu. Kule target yetu, unajua kuna wakati nafikia unaangalia hii mechi unatakiwa twende kwa staili gani na tunahitaji kitu cha aina gani. Kwa hiyo wale Algeria walipiga pasi wao nyingi, walicheza sana wao, lakini ndio hicho.
Kwa mara ya kwanza sisi tumeenda kupata sare kwenye ardhi ya Algeria, pamoja wao walijazana wengi kivile. Kwa hiyo pasi zao hazijawasaidia kitu. Hazijawasaidia kitu hata kidogo. Sisi tunamshukuru Mungu ndo pamoja kwamba tukupiga pasi AFCON tumeiona 20 na 24 kakaangu. Tumefarijika ndo kama hivi unaniona mimi sijalala ujue mpaka saizi kwa fulani nilokuwa nayo. Hiyo mipasi Algeria wamepiga wao, sisi haituhusu vipasi kwa sababu hiyo mipasi ya wao. Sisi tunachomshukuru Mungu tumeingia AFCON kakaangu.
Pasi kama ngapi Algeria waipiga?
Pasi hizi kwa nyingi.
Kama ngapi?
Pasi zilikuwa nyingi lakini Mungu alichotupa Tanzania yale kula kala kakangu.
Kama ngapi?
Yale za kawaida. Za kawaida tu.
Ngapi? Basi mimi niseme tuendelee kuwa na maandalizi mazuri. Naamini kwamba mwakani ikifika ile time sasa kwenda kuisupport timu bila shaka utakuwepo kwa sababu umekuwa mdau mkubwa sana wa michezo.
Sana sana ni kumtanguliza Mungu mbele, lolote linawezekana. Kufika 2024 si masiala. Mungu akitupa afya njema tutaonekana, kwa sababu kama mambo ya pasipoti minini mivyeti yote tunayo. Tunayo, ninayo. Kwa hiyo haya mengine Mungu ndo anajua kudura zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Make kule lazima uende na malundo, uende na mafungu, lakini mimi namshukuru Mungu ndugu yako, nikiwa kama balozi wa Grant kule papa papa tunaweza kulikutana. Nikaenda mama naye anaweza bana pasi milioni naye asikose naye aende. Kwa hiyo naye mama akisema pasi milioni niende naenda, kila kitu ninacho, kila kitu ninacho. Kinachotakiwa mtu kuondoka tu, fedha tu.
Au sio?
Fedha kidogo ndo mtihani hapo.
Sawa, kila la heri basi.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani. Aliyokula kala kaka.
Asante sana.
Pamoja pamoja.
Ni pasi milioni huyo kuhusiana na timu yetu ya Tanzania Taifa Stars baada ya kufuzu nchini Algeria, lakini kumbuka tunakwenda katika michuano ya AFCON chini ya Ivory Coast mwakani 2024. Na nini ambacho kinakwenda kuonyeshwa na timu yetu tusubiri, lakini tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu kama ambavyo anasema uhai ndio kitu kikubwa sana. Jina langu ni David D7 Mzoa Zengwe kutoka Manara TV na hii Manara TV, lakini siko peke yangu hapa uwanjani, niko na ndugu yangu Hanya, tukiendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinakujia kama kile ambavyo tumepanga. Asante, endelea kufuatilia Manara TV.